Bongo Trendy TV.
Habari?
Ah, bana.
Watu wanataka kusalimia tu Aristote. Umependeza.
Soma hiyo.
Wasafi Bet.
Hebu subiri kwa niongee na subiri.
Ongea na tajiri kwanza eh.
Ya Mungu mengi.
Bwana Aristote anaongea na Stephen Nyerere hapa, anasema anaongea, anataka kuongea na tajiri and of course alionyesha kwamba nisome Wasafi Betting. Aristote kama Aristote yuko na Stephen Nyerere. We don't know anaongea kitu gani, lakini tunaona hapa katika nyakati za kufurahi. Pengine kuna good news ambazo zipo zinaendelea hapa, lakini tutajaribu kupiga story na Aristote bwana, yuko na bwana Steve Nyerere and of course kuna story nataka nimuulize bwana, baada ya DC leo kuja hapa katika ile tukio la Diamond, yeye amelichukuliaje? And of course bado anaendelea kuongea na tajiri pale, bwana Steve Nyerere. And of course Steve Nyerere yupo kwenye gari yake Mercedes Benz hapa, gari moja matata sana kifahari. And of course bado anaendelea kuzungumza. Mimi hatufahamu anazungumza nini, lakini tunafahamu kwamba Aristote hivi karibuni bwana alibahatika kufunga pingo ya maisha, wanasemaga ndoa. And of course bado yupo kwenye mahusiano ambayo nowadays yako serious bwana Aristote huyu hapo bado anaendelea kuongea na tajiri. And of course sisi jitihada zetu ni kumtafuta Aristote anene lolote kuhusu huu ujio ambao amekuja Mwijaku leo. Anatia neno gani bwana Aristote anatia neno gani baada ya kumwona leo Mwijaku kufika hapa? Bwana Aristote anatia neno gani? Anazidi kusalimiana pale na Stephen Nyerere ambaye ni mwigizaji mahiri na nguli kweli kweli, and of course wamefanya makubwa, ni miongoni mwa watu ambao wamechonga hii ramani ya mziki wa Bongo Flava, ramani ya Bongo Movie, I mean sorry kidogo. And of course wanazidi kuzungumza, wanazidi kukata maneno. Mimi jitihada yangu ni moja tu, kupiga naye story mbili tatu. Tunamwona brother Madi Ali yule kule anapita, lakini kuja hapa ile swali ni kwamba tunaikaje kaje baada ya kuona Mwijaku amekuja hapa, balozi wa Wasafi Bet official.
Hivi unajua kama Aristote ni balozi sasa hivi? Official. Ndio maana tumetangazwa pale. Huu ni mpunga huu. Kila baada ya mwisho wa mwezi tunavuta.
Okay,
Yes. Huu ni mchezo wa hela.
ndio wa hela sawa.
Huu ni mchezo wa hela, yes. Kwa hiyo tukutane kesho. Kesho ndaongea mengi. So unajua pametokea mambo mengi, kuna surprise nyingi.
Ndio
Kwa hiyo ikifika asubuhi pitia page ya Aristote utaenjoy.
Aristote.
Yes. Ikifika tu asubuhi pitia page yangu utaenjoy.
Sawa, kwa maana sasa hivi watu ambao walikuwa wamekaa mbali na nyinyi watu Wasafi wanaanza kuja.
Sasa bro, ukiwa karibu na waridi unanukia.
Okay.
Ukiwa karibu na waridi lazima ufanye nini?
Lazima unukie.
Lazima unukie, ndio kinachotokea sasa hivi.
Watu wanasema ndio bwana Aristote imekupenda.
Eh?
Ndio imekupenda, Aristote anapendwa, anaelekezwa sasa hivi.
Jue nikwambie kidogo. Pesa nilizotunzwa na Diamond kwenye harusi yangu eh?
Ndio.
Zimefanya tu wapaniki.
Wamepanic.
Wamevurugwa. Wamevurugwa.
Okay. Wamevuruga. Sema Aristote huwezi kukaa na kitu moyoni ukaamua uachane watu.
Wamevurugwa. Yani kwani pale nimechana nimeongea tu ukweli. Nimeongea kweli.
Umeongea kweli.
Kwa hiyo usicheke mamba kabla hujavuka mto.
Mto.
Lolote linaweza katokea.
Lolote anaweza katokea muda wote.
Tulinde ulimi. Eh?
Tulinde?
Ulimi.
Kwamba usimtukane mamba kama hujavuka mto.
Eh.
Kuna watu wajaribu kumtukana mamba afu kumbe mtu hajamaliza.
Ah, baba, hilo tatizo.
Okay.
Hilo tatizo.
Tunaingia kwenye ndinga yetu ya kifahari bwana.
Mimi sina shida.
So shida zako hizo nasema.
Huko nishakavuka huko.
Kwa kikubwa tukutane kesho.
Tukutane kesho.
Sema shemeji yetu bwana anajua kutunza bwana. Kama ni ndoa tu, kama tamu kiasi hichi kwa muda huu tu. Umenenepa ndugu yangu.
Nimeoa mke.
Okay.
Pale nimeoa.
Huyu ni wife material.
Yani nimeoa mke. Ukisikia mtu kaoa ndio yani nimeoa mke. Sijaoa ili mradi tu. Sijaoa?
Ili mradi.
Yani sijaoa maonyesho. Nimeoa mke anayestahili kuwa mke. Tukutane kesho bro.
Tukutane kesho. Bwana Aristote, nashukuru time yako.
Nashukuru kwa
Gari imenyoka hii bwana, safi kweli kweli. Ah, kibunda kipo. Au ndo wife na anajaribu kuweka mambo yake sawa.
Hamna bro, kwa karibu na Diamond lazima kila kitu kiende vizuri.
Bwana watu wamekaribu kwa Diamond, leo wamekaribia kwa Diamond. Ah, sio shida zako.
Unajua wengine walikuja na Uber. Kwa hiyo sasa hivi wanaangalia na waje upgrade wawe na gari kama Aristote.
Diamond afikirie kidogo. Bwana anaitwa Aristote hapa ndo wameingia kwenye ndinga yake and safari inaanza ya kuelekea nyumbani kwake, and of course gari yake imesimama kweli kweli. Huyu anaitwa ni Aristote. Tuondoke.
Bongo Trendy TV.